Mimi naitwa Kamau Gichomo na mimi ni mmoja wa wale wanapigania kiti ya Roysambu ya mbunge, na tunarudia uchaguzi kesho kwa sababu uchaguzi uliofanyika last time, I think because of the number ya wale watu walikuwa wanafanya ile constituencies na wards zilikuwa zinafanya, it was overwhelming for the party. Kwa hivyo hawakuweza kujitayarisha vizuri. Kuna pahali hatukuwa na returning officers, kura zingine zilifika saa 9. Kwa hivyo we were not able to do credible elections in the whole of the constituency. Kuna pahali hata hatukuanza uchaguzi kwa sababu hatukuwa na returning officers. Sasa kuna kurudia kesho. Kuna watu wale walikuwa wameiba uchaguzi, wamepanga kuiba na walikuwa wamesaidiwa hata na askari, walianza kujitangaza ati wameshinda. How can you be a winner when four wards out of five hazikuwa zimepiga kura kabisa, haikuwa imeanza hata kupigwa, eh? It's only Kahawa where they attempted to vote na ile sanduku ikapigwa mateke, kura zikaharibiwa. Githurai, Roysambu yenyewe na Roysambu ward yenyewe hawakuanza kabisa. How can you say you won elections? That is why you never saw me declaring myself a winner, because you must also consider Wanjiku. Wanjiku ndio huchaguana. Sasa wewe ukijichagua, haki ya Wanjiku iko wapi? Na that is why I'm saying I'm the only credible aspirant in Roysambu. My message to them, let the people decide. Wacha kujifanya ati wewe ndio simba. Wacha Wanjiku aamue, kura zipigwe na ndio tuweze kusupport ule atakayeshinda. You know, if you use unorthodox means to declare yourself, it means ukipewa hata certificate nani atakusupport na watu tayari wamekasirika. So let us have credible elections kesho, watu watoke wapige kura. Pia tungeuliza wale walikuwa na guns, like in Kenyatta University. Mimi nilienda kule, I was loved up by students. They took over the police station, wakaanza kupigisha kura. I even have a video of one of the student leaders, ule alikuwa agent wa one of my colleague aspirant, akifanyisha uchaguzi na yeye ndiye returning officer. It is not right.
Ni wa aspirants wengine.
Walikuwa ni wa watu wa aspirants, like we have the fake one. Ule mmoja tall man who said is called Lawrence alikuwa hata ndiye anatangaza, lakini jioni wakati tulisema wajitambulishe because they didn't have badges, hata hakutaka kujitambulisha. Na wakati ule the new returning officer alisema, aliongea, alisema walikuwa wawili. So where did the third one come from? And he's the one who was conducting the elections. So we are saying we had fake ones na tungetaka chama, because this is the only constituency where we are repeating elections tomorrow. Waweke machinery na wa put a lot of attention here so that we can have credible elections. I also tunaomba election board uchaguzi wa kesho wabadilishe the ballot papers, waweke colors, walete colored, ndio wale walibaki na ballot papers za white wakae tu nazo nyumbani, wawe wanajihesabia wakijimakia kwa manyumba, wakisoma wakiwa wameshinda tayari. Kuna mtu aliingia kwa gari wakasema ni one of the returning officers, but he was the fake returning officer, akiwa kwa nyuma ya matatu. Sasa si anaenda akitoa ballot kidogo kwa ya sanduku ya Roysambu, anatoa ingine kwa sanduku ya Githurai, na tukapigia our agent tukamwambia kama carton imekuwa tampered with, don't accept those papers, lakini tayari walikuwa wametoa nini those ballot papers. So we are asking the party, provide your own transport ndio ballot papers ifike kwa vituo zikiwa sawa.
Augustine Kamande Mwafrika, na mimi nasimama kiti ya bunge ya Roysambu. Uchaguzi ambao tulifanya wiki iliyopita, Alhamisi iliyopita, mimi ndio nilikuwa mshindi. Lakini huo uchaguzi, Roysambu constituency tuko na wodi tano, na ile uchaguzi ilifanyika last week ilifanyika katika wodi mbili.
Kwa hivyo wodi tatu hazikufanyika uchaguzi, ikiwa ni wodi ya Githurai, wodi ya Roysambu na wodi ya Kahawa ward. Zile zilifanya uchaguzi ni wodi ya Kahawa West na Zimmerman. Kwa hivyo zile wodi tatu ambao hazikufanya uchaguzi, hata mimi kama mimi ndio nilishinda uchaguzi ule uliofanyika last week, hata mimi nimekubali turudie huo uchaguzi, ndio wale hawakufanya waweze kufanya ili tuweze kupata matokeo katika constituency mzima. Shida ilikuwa kwanza niyo nimesema ya kwamba wodi tatu hazikufanya uchaguzi. Tukiwa hapo hapo, kuna mmoja ambaye tunashindana naye kiti, alikuwa amefanya mpango wa kuiba kura na karibu angefaulu. Kulikuwa na ballot box moja ambaye tulishika ikiwa na kura zikiwa zimetikiwa yeye peke yake na ilikuwa imejazwa. Wakati tulishika hiyo ballot box, tuliweza kujulisha askari na hiyo ballot box ikashikwa na iko katika Kasarani Police Station, na tukasema haitahesabiwa. Lakini katika hiyo box tukiitingiza hivi tunaona iko na kura ndani ambazo zimemakiwa mmoja ambaye tunashindana na yeye kura zote. Hiyo ilikuwa ni wizi, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba hiyo box haikuwa imeingia. Tulipewa tip off na yule mtu aliona ikitolewa kwa gari dogo, ilikuwa inataka kuingizwa katika mahali ile class ambayo ile darasa ambayo zilikuwa zinahesabiwa, lakini kwa bahati mzuri haikuwa imeingia, tukaishika na tukaipatiana kwa askari wa Kasarani. Kulikuwa na mwenzetu bado mwingine sasa tofauti na yule alikuwa na box moja imemakiwa kura zake ambayo ilikuwa inangoja kuingizwa iende ikahesabiwa, tukaishika. Kulikuwa na mwingine naye bado alikuwa amemakiwa zake usiku mzima, box mbili, moja ilikuwa iingizwe Kahawa Primary, ingine ilikuwa iingizwe katika Mahiga Primary School, lakini zote hakuna ile ilifaulu kuingia kwa sababu tulikuwa tumeweka watu wa kuhakikisha ya kwamba isipokuwa zile boxes zimeingia wakati uchaguzi unaanza, hakuna ingine itaingizwa katika hiyo nyumba ama hiyo room ambapo kunapigiwa kura, hakuna ingine itatoka kutoka nje. Hiyo tulikuwa tumehakikisha na tulikuwa tumeweka watu kuhakikisha ya kwamba hakuna kitu itatoka nje iingishwe katika hiyo darasa ambayo kura zilikuwa zinahesabiwa. Ile kitu tungependa kuuliza chama cha UDA, chama yetu ambayo tunaipenda na ni chama ya kitaifa, ni kwamba tafadhali machinery zote ambazo zitaweza kuhakikisha tuko na uchaguzi wa haki na ukweli zitumike kuhakikisha kwamba hakuna mtu ataiba kura, hakuna furugu itatoka, kwa sababu wananchi wako tayari kukuja asubuhi na mapema kuweka kura. Kitu kingine vile vile tungependa kuuliza ya kwamba vituo vya kupigia kura zifunguliwe mapema, wafanye mpango wa mbeleni ya kuhakikisha ya kwamba vituo vyote vya kupigia kura zifunguliwe saa 12, kwa sababu wananchi hata wakiambiwa zitafunguliwa saa 10 asubuhi, wananchi wako tayari kujitokeza kuja kupiga kura.
Majina ni Ngaruiya Patrick, aspirant MCA Kahawa West Ward, iko Roysambu constituency. So leo tulikuwa na mkutano na OCS na pia tulijaribu kumwalika the coordinator IEBC Roysambu constituency ili tujadiliane mambo ya polling centers, kwa sababu last time tulikuwa na shida sana mambo ya polling centers, ambapo some polling centers zilikuwa zimefungwa whereas ziko gazetted kama polling centers za IEBC. So sisi kazi yetu ama wale watu walipewa hiyo jukumu, wao walitumia tu the gazetted polling centers, and sometimes tuliona kama ni sabotage, kwa sababu tulishindwa ni kwa sababu gani some polling stations wamefungua na wengine hawajafungua until the late hours. But all in all, sisi tulifile petition kwa UDA offices na wakatusikiza, and that is why we have a repeat election kesho. So hii repeat election kesho, it is going to be done all over Roysambu constituency in all five wards except Zimmerman, kwa sababu Zimmerman aspirants hawaku launch complaint. So tomorrow tumeset our goals very straight to the OCS that one, I provide security sawa sawa. Akiona iko loophole mahali, ana boost hiyo security, especially in some areas like Mahiga, in some areas like KU, where students voted with their IDs, even Student IDs. We have told him a boost security in all those areas so that at least a cover up especially those goons ambao wanakuja kuharibu uchaguzi. Tumemwambia hata achunge interference from our opponents, from other parties, kwa sababu kuna watu ambao wanatumika hapa, especially in Roysambu and those strongholds za UDA, to ensure that the will of the people haijapatikana. Iko interference na tumeambia bwana OCS kama mtu amepiga kura aingie apige kura atoke. There is no need upige kura alafu ukae pale. We have also told him to limit the number of agents. Kama ni mmoja mmoja per aspirant ikuwe hivyo, kwa sababu there is no way watu watacongest in a polling center or in a polling class, whereby congesting the place that even you don't know who is the agent na ni nani ambaye ni voter. We have also insisted register itumike kwa polling center because there are some people, ama uwe na voters card. If you are not in the register, either uwe na voters card ya that particular ward things. And we are hoping that tomorrow we are going to have a free and fair, if only even the party officials would come to us, those people who are ambao wamepewa hiyo mandate kuja kufanyisha uchaguzi hapa. Tunaomba hata pia the party itself ikuje, ili kama kuna barua inatakikana Kamiti Prison, that letter should go there very early. There are some areas they have changed venues. Also the officers from the party, especially the party management board, should come out clear. Because what happened that day, the returning officer did not declare any winner. After collecting those results from the several, especially in Kahawa West, we had only one polling center where election was done. So somebody declared himself the winner. In the members of parliament also it happened. Maybe huyu alikuwa ameshinda Kahawa, huyu mwingine ameshinda Kahawa West, huyu member of parliament mwingine ameshinda huko Zimmerman. So that is the reason as to why they declared themselves. Because even the returning officer, as we are speaking, hajapatikana. There are no results, there is nothing. So ule mtu ambaye amejipatia, ameona alishinda Zimmerman, ana declare yeye ndio winner. Ule MP alishinda Kahawa West, anasema yeye ndio winner. And those were the many problems that we faced. And that is why we have requested the party to come out straight to ensure that all the results from all the polling centers are tallied, and so that we can get a clear winner. And also all polling centers are opened. We have cited all those challenges to the party. Tumepeana those challenges to the party headquarters, and we are hoping they are going to work on it. We are hoping they contact us before the day ends. Those preferred candidates, probably they are there. Maybe that's that we don't know. Ni sisi ambao hatujui. But what we are telling them, even if they have the preferred candidate, let the will of the people be exercised. Kama wewe una prefer a certain candidate, because in fact even that day, so many people, or the election was skewed to favor some people. And that is why some polling stations were opened. If the party has some preferred candidate, it would have told us not to pay the nomination fee, because they would have taken the day. So what we are telling them, because we have reached this point, let them allow free and fair exercise. That is the only way that is going to allow the UDA party to carry the day, because this is a stronghold of the UDA. And if they are going to ensure that we have a free and fair, I'm telling you, even in August, the person who is going to be elected or to be nominated by that particular party is also going to carry the day. But if they influence towards a certain person, I'm telling you, this one is going to work against the party, it is going to work against that candidate, and it is going to ensure that probably most people are not going to come out in large numbers to vote, or even voting in some areas will have very, very few voters.
Kwa majina naitwa Peter Karari Njoroge, aspirant Kahawa West MCA. And I'm thinking that right now that it's in Nairobi, it's Roysambu peke yake ndio tuko na nominations. Last time tulikuwa na shida, tulikuwa na scarcity ya staffing, walikuwa wachache, security ilikuwa all over. Sasa we are hoping this time round all forces za UDA, if hawataki kulose viti, as my friend Ngaruiya alikuwa amesema, this is a stronghold. Wakifanya tu mistake, we are going to lose it all.
Marangi zitakuwa zimejaa hapa zote. Na hiyo issue ya kama kuna watu wako na tikiti kwa mfuko, I think hiyo ni rumors na watu wanajaribu kujipendekeza kwa chama, because as at now wangekuwa washa declare ama chama imefunga, hakungekuwa na elections. Ni watu wanataka kujaribu kujiweka pale mbele, but I believe tutapewa free and fair election as the people of
Wamama wenzangu, so far tumefikisha 350K kwa akaunti yetu ya chama. Tufanye aje na hizi pesa zetu?
Naona tununue vitenge zinafanana.
Vitenge.
Hapana, tununue sufuria za non-stick.
Sufuria.
Tununueni curtains.
Curtains.
Ai, wamama wenzangu, vote tusinunue kaploti.
Aha, kuna watu wanauza plots Nanyuki.
Nanyuki?
Hebu tuwapigie simu watupe uhondo. Hello.
Thank you for calling Optiven. How may we assist you?
Can we get a plot with 350,000 in Nanyuki?
Yes, you can get a plot at the Great Oasis Gardens in Nanyuki today for as low as 349,000 shillings.